Mambo vipi? It's your girl Wagala. It's another episode ya me talking to my screen, and as I promised, kwa sababu jana tarehe 28 Julai 2024 ilikuwa ni opening show ya Big Brother Naija. As a fan wa Big Brother Naija, I promised kwamba nitakuwa naleta these episodes kwenye my YouTube channel and my Instagram page, as well as my Instagram page. You know me na hivi vi clip vyangu vidogo vidogo. So jana ilikuwa ni opening show, ilikuwa ni launch show ya Big Brother Naija, and as I promised, I said kwamba nitakuja nitazungumzia how I see it as a fan. As a fan, it's just an innocent comment as a fan wa Big Brother Naija. Kwanza me, I was so nervous kwa sababu niliona post kwenye page yao ya Big Brother Naija, nikaona kama this house, this season house itakuwa the same as the interior decoration itakuwa same as season ya Level Up season, the season ya kina Ilebaye, kina Phyna, you understand? So season ya Level Up, kwa mtu ambaye akuangalia, naweza mkaona that house kulikuwa kuna two houses ambayo ilikuwa ni nyumba ambayo ilikuwa ni ina decoration, interior decoration, it was clean, it was neat, and it was another house ambayo sisi fans tulikuwa tunaita ugly house, the ugliest house kwenye history ya Big Brother Naija. Not Big Brother Naija too, it was in the history of Big Brother kabisa, Big Brother Africa, Big Brother Naija. So I was so disappointed, nikawa nafikiria kwamba maybe this season pia wanaleta that. Nikawa nafikiria kwamba maybe this season wanatuletea that ugly house. Oh my God. Anyway, picha linaanza jana. That house, this is that house. Did you see it? Nyumba ya hii season ya Big Brother Naija haijawahi kutokea kwenye history ya Big Brother. The house is so classy, so neat and it's big. Nyumba ni kubwa. I don't know, kwa sababu najua kuna past Big Brothers ambazo walituletea contestants walikuwa wengi, lakini nyumba haikuwa this big. Lakini this time, oh my God, big, big up this house. Kwa kweli so big, so beautiful, and the housemates are so fire. Kwa kweli tunategemea dramas, a lot of dramas. Kwanza nikianza na is it Ndine? Is it Ndine? Ehe, hii pair ambayo ni mtu na auntie yake, the grandma of the house and the baby of the house. Oh my God. Kuna pair nyingine ambayo I'm so excited to kuona these dramas zitakavyokuwa zina unfold. Ni hii couple ya this husband and wife ambao wamekuja kwenye nyumba wana pretend to be besties. Oh my God, Double K. I am so excited yani to see the new dramas from our couple. Yani natarajia kuona dramas kutokana na hii couple. And so guys, the couples, the contestants were fire kwa kweli. Kwa wale ambao wameangalia jana, the contestants were fire. Kwanza, watch out guys, kwa wale mnaoangalia Big Brother Naija, BBN, angalieni hawa watu. Najua tu kutakuwa kuna a lot of wahalas, lazima kutakuwa kuna dramas kwenye hizi couples. The first couple ambao kwanza I was excited kuiona ni Wanni and Handi. Hawa watu, Wanni ni DJ. I don't know kama twin sister wake pia ni DJ, lakini this Wanni and Handi, one of them ambao ni Wanni, she was dating Sadi. Sadi alikuwa one of the contestants, one of the housemates kwenye past BBN zilizopita, Big Brother Naija zilizopita. So they were dating and now wameachana. So Wanni and Handi, I knew these are twins from one of them were dating Sadi. Kwa wale ambao mnafuatilia BBN, I know mnamjua Sadi. Lakini couple nyingine ya kuitazama kwa macho mawili ni Double K. Double K ambapo kuna this Kerire na Kasia. You understand? Hawa watu ni married couple. Ni married couple, lakini kwenye house They are pretending that they are not married, kwamba we are just besties. Afu kitu kilichonishtua kwamba wameingia tu kwenye nyumba and the people were asking, "Are you dating?" The guy was very fast, "No, we are just besties." It was so funny to watch, guys. Another housemate wa kuwafuatilia ni Shatoria, and I was so excited to see this Victoria and Sean. Kwanza, they're so cute. The guy is cute. The woman is cute. And they're saying that they're just besties. And Ebuka was asking them, "Okay, are you just friends? How you have some, what are the benefits of your friendship?" And the guy was just, "No, we're just friends." So they're so cute. They look cute together, but they're not dating. And I just want to see the drama that will unfold from these housemates, that Shatorian, the couple, their name is, their what, whatever, their name or not to me, their group name is Shatorian, but it consists of Sean and Victoria. So guys, wafuatilie, watch out kuangalia hawa watu, Sean and Victoria. Victoria is so cute. I like that girl. That's my girl. And another housemate. So guys, another housemate, set of housemates that I was so excited to see was Mickey and Femi David, ambao group lao linaitwa Radicals. The Radicals. Radicals. This Mickey is like a Rotimi of the house. He looks exactly like Rotimi. I don't know, it's just me. You can tell me kwenye comments kama you see kwamba huyu Mickey pia ana, is it Michi, is it Mickey? I don't know. Kama anafanana pia na Rotimi. So these are the set of housemates that wa kuwafuatilia. Nimesema Double K, ambayo ina consist na married couples who are pretending to be just besties, Mbadiwe twins that are identical twins, and our Mbadiwe twins ni watoto wa politician, unaelewa? They are calling Mbadiwe twins. They are so cute, they're good looking. Same, not cute, but they're good looking, the birds and all that. So Mbadiwe twins pia mjaribu kuwafuatilia, lakini Wani and Handy, Shatoria, Sean and Victoria, Ndinne ambao the auntie and niece wake. It's like, oh my God. I don't want to mention names hapa. It's like mimi niende na unajijua. And Ndinne, that consists of Nne and Chine, and the Radicals. Guys, these are the housemates ambao macho yetu sisi kama fans tunawatazama. Tunajua kuna drama zitatokea hapo kati. And if I were Biggie, ningetafuta mdada mmoja mkali, mtu kama Victoria hivi, alafu nikamtuma aende akawasambaratishe Double K, the married couples ambao wana pretend they're not married, they're just besties. Hawa Double K, kweli, you guys imagine you're married, unakuja kwenye nyumba wanasema, "No, we're just besties." Aise, Biggie atutafutie demu mkali awatume akawasambaratisha wa Double K, tuone hiyo drama itakayotokea hapo, the drama that will unfold. That's me for today and bye.